Na Mahakama Kuu huko Kiambu imetoa idhini ya kuwasilishwa kwa Rais William Ruto orodha ya jopo la uteuzi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa uteuzi. Jaji Dora Chepkwony alitupilia mbali kesi ya kupinga orodha hiyo kwa msingi kwamba haikuwa jumuishi, akisema hakuna ushahidi uliotolewa kuthibitisha kuwa watu walio na ulemavu hawakujumuishwa au kwamba orodha hiyo haikuzingatia usawa wa kijinsia na kimaeneo.
Rais William Ruto alitia saini kuwa sheria mswada kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tarehe 9 mwezi Julai mwaka uliopita na kutoa nafasi ya kubuniwa kwa jopo la uteuzi wa makamishna wa tume hiyo kuambatana na mapendekezo ya ripoti ya kamati ya maridhiano ya kitaifa. Hata hivyo, shughuli hiyo ilitatizwa na kesi iliyowasilishwa mahakamani kuhoji suala la ujumuishaji kwenye jopo hilo. Lakini Mahakama Kuu kupitia uamuzi uliotolewa na Jaji Dora Chepkwony ilitupilia mbali kesi hiyo kwa kukosa ushahidi wa kuthibitisha madai hayo.
Having established that the petitioner has not proven the alleged constitutional and statutory violations, the main orders being sought to declare that the panel list offends Article 10 and Articles 10 and 54 of the Constitution and certiorari to quash the list are not merited on the available evidence, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed.
Jaji huyo pia alitupilia mbali kesi inayopinga mchakato wa uteuzi wa muungano wa Azimio la Umoja kwa misingi kwamba muungano huo ulikosa kufanya shughuli hiyo kwa uwazi, akisema madai hayo hayangeweza kuthibitishwa kwani muungano wa Azimio haukujumuishwa rasmi kwenye kesi hiyo.
It is this court's conclusion that the petitioner has failed to discharge the evidential burden as required under sections 107 and 109 of the Evidence Act to show that the minority coalition party defied or subverted the High Court orders or the statutory procedures as he alleges.
Jopo hilo la uteuzi litawahusisha watu 9 walioteuliwa kutoka makundi matano, yakiwa ni pamoja na kamati ya ushirikishi ya vyama vya kisiasa, baraza la kidini, taasisi ya wahasibu humu nchini, chama cha wanasheria nchini Kenya pamoja na tume ya huduma za bunge. Kwa sasa jopo hilo linawajumuisha Evans Misati, Nicodemus Bore, Augustus Muli, Dr. Nelson Makanda, Fatuma Saman na Tanui Andrew Kipkoech. Chama cha wanasheria humu nchini pamoja na tume ya huduma za bunge hazikuwasilisha majina ya wawakilishi wao. Kulingana na sheria mpya ya uchaguzi, watakapoteuliwa na rais, wanachama wa jopo hilo watakuwa na muda wa siku 90 kukamilisha mchakato wa kuajiri na kuwasilisha majina ya wale walioteuliwa kwa rais. Tilio Marco, Darubini Wikendi.